The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Tuko na Ringtone pia kwenye line ya simu. Mambo vipi kaka Ringtone?
Wapi? Sema mzazi.
Kwa faida ya msikilizaji na Waafrika Mashariki ambao wanakusikiza, tungependa uweze kushare kauli yako sasa hivi na utuambie maoni yako kuhusiana na Lamba Nyonyo ya Willy Pozee.
Yaani mimi naweza kusema kwamba saa hii tunafanya injili ya kutobembeleza watu. Willy Paul afanye mambo yake, akitaka acha Willy Paul alambe nyonyo, akiona ni tatizo anaweza lamba lolo, anaweza lamba lolote, kwa sababu anajua Mungu. Lakini ajue kwamba huyo Mungu anayemkataa sasa hivi atafuta kwa uchungu sana. Yaani Willy Paul tu yeye tu anajua ukweli na anaukataa yani.
Aha, kwa hivyo unamzungumziaje? Kama anakusikia unaweza ukamwambiaje na unasemaje kwa faida ya mashabiki ambao wanafuatilia mziki wa Kenya?
Mimi naweza tu kumwambia, unaelewa kwamba miaka yake haimruhusu kufanya mambo ambayo ni kama na ya kitoto. Kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Akiwa kioo cha jamii, msanii ambaye alianza gospel, hata kama saa hii ameenda anaimba nyimbo za kidunia, huwa hatusemi watu ambao wanaimba nyimbo za kidunia ni washetani. Kwa sababu unaweza imba nyimbo za kidunia na unapenda Mungu, uko na heshima. Watu kama for example naweza sema kama Kidum, kama Nameless, yani wasanii wako wengi ambao wanaimba nyimbo za kidunia lakini wako na heshima. Sasa yeye tu yani sijui, yeye anahitaji tu Mungu, lakini huyo Mungu tunasema anamhitaji baada anadharau huyo Mungu.
Okay, kwa hivyo unaweza ukasema tu wacha iwe anavyotaka, akitaka lambe lolote.
Yaani wacha nikwambie, naweza sema hivyo kama kimethali. Willy Paul lamba, lamba nyonyo, usiogope wewe ni jogoo. Sisi wala hatujali mambo unayoyafanya kwa hiari. Ndugu yangu Pozee, lamba nyonyo, ukisikia si tamu, lamba lolo.
Wow.
Ringtone.
Asante kwa maoni yako ambayo umeweza kuyatoa. Okay, swali la moja kwa moja kaka Ringtone ni je, umepata hatimaye mchumba uliokuwa unamtafuta?
Naweza sema sijapata. Niko na watu wamesema wananipenda. Sasa wale ambao wanaingiana na maneno yangu wanataka kuomba masaa mengi, wazae watoto wengi, unapata wanatoka Turkana, hata wananiambia hata huko kwao ni joto, hata hawavai nguo. Sasa najiuliza nitamleta Nairobi, atakataa kuvaa nguo na itakuwa shida.
Ringtone. Ringtone.
Kwa hivyo shida umepata, lakini ni kwamba anatoka sehemu ambazo kwao hawavai nguo, akija Nairobi atatembea uchi.
Eti.
Sasa unajua kama amezoea huko, pia akikuja Nairobi anaweza pata amevua nguo alafu aibishe mtumishi wa Mungu.
Ndoa ni kusaidiana, wamsaidia, wamfunza mambo.
Utamvisha.
Sasa sikuwa natafuta msichana wa kumfunza mambo. Mimi nilikuwa nataka tu mtu ambaye tayari, yaani nitawaste muda mingi kuanza kufunza. Sikuwa natafuta mwanafunzi, nilikuwa natafuta mtu ambaye ameelewa maisha, tukimbie safari ya mbele.
Maamuzi yako hatimaye ni gani? Sasa umeamuaje?
Nimeamua tu kwamba naendelea kuamini Mungu. Unajua Mungu, ukiomba Mungu majibu ni kwamba ngoja, chukua ama baadaye. Sasa mimi naongojea Mungu.
Okay, kwa hivyo Mungu unamsubiri aweze kufanya maamuzi.
Yaani hakuna lolote, mimi naamini tu Mwenyezi Mungu ndiye amenifikisha hapa, ndiye atanipeleka mahali nataka kwenda.